DMK TV, a lifestyle experience.
Watu saizi ambao wanamfuata Kanyari saizi, wanaokula hiyo nyama, watamtumikia Kanyari miaka yao yote. Watakuwa watumwa wa Kanyari miaka yao yote, kwa sababu amewaingiza kwenye maagano. Hata waite mbwa, mnasemanga yes sir. Hata anasema kuja kuja, fungueni mdomo ni wakojole, hata mtafungua. Yes. Huyu dada anaitwa Reverend Natasha. Yeye akisema ya kwamba amekuja na pembe. Pembe akaweka mafuta ndani na akasema kwamba mtu yote mwenye anataka kumwagiliwa mafuta ya pembe aje na $150. Kisha ile occasion watu wanachinja nyama, wanachinja wanyama, alafu mnakula pamoja kwenye hiyo occasion. Hapo hizo ndio zinaitwanga covenant. Nashukuru Mungu kwa neema yake. Yeah. Mimi ndio bishop wa makanisa inaitwa Soul Winning and Healing Ministry. Na watu wote huanga wanauliza sasa, wewe tukuite bishop ama tukuite pastor ama tukuite apostle? Mimi ni bishop, ila kwamba ukiniita pastor mimi sitakasirika, kwa sababu title sio ile ambayo inalete kitu kinaitwa anointing ama mwito. Oh, mwito Mungu analete tu hivyo hivyo nilivyo bila title. Mimi nilitwa hivyo hivyo, sikuitwa na title. Title huwa inakuja tu. So ukiniita pastor, uniite brother, I'm okay. So kuna kitu ambacho ningelitaka labda tuongelee, maana Kenya kumekuwa na watapeli wengi in the name of kuhubiri. Nao mtu anapotoka tu kidogo, anapoanza huduma kidogo, anatoka anaenda Nigeria, anaenda pia anachukua kule vinyago kule, anakuja anaanzisha huduma mara moja. Huduma unakuta mtu ameanzisha huduma na within 1 month anakuwa na watu 10,000. Najua kwamba kazi ya Mungu anayeifanya yenyewe huwa inajikuza na inachukua muda wake, kwa sababu kunaona katika kazi ya Mungu kuna wakati ambao wa kujaribiwa na Mungu katika huduma. Kuna wakati wa kujaribiwa na Mungu katika huduma, Mungu aone kama hiyo huduma yako iko sawa. So unapojaribiwa na Mungu, basi Mungu anakupeleka step by step, kisha anakuja anakuinua. Lakini unapokula tu huduma imeanza mwezi moja, umefika watu 10,000, lazima kwanza kaa chini uchunguze na ufikirie kabisa hii huduma imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa shetani. Hapo hata maandiko yanasema kwamba njia ya kuzibuni ni njia pana na wengi watapitia, na njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba mno. Kwa kweli napoangalia siku hizi kwamba watu hapendi mafundisho ya ukweli. Unapoanza kufundisha mafundisho ya kweli, watu watakukimbia, wataanza kusema kwamba wewe hauna Mungu. Lakini ukianza na vituko na sarakasi na kuuza maji na kuuza nini na kuuza vitambaa na kufanya sarakasi zingine zote na kupora watu kanisani na kupanda mbegu, basi kanisa litajaa hivyo. Jambo la kwanza, mimi sikatai kwamba watu wanapokuja na panda mbegu hawatendi miujiza. Wanatenda miujiza tu, kwa sababu jambo la kwanza, hata waganga wanatenda miujiza. Maana unapoangalia wakati ule ambao Musa aliweka fimbo yake ikawa nyoka, hata waganga waliweka fimbo zao zikawa nini? Nyoka. Kwa hivyo hata waganga wanatenda miujiza, lakini tofauti ni hii. Muujiza wa Mungu huwa ni wa kudumu, lakini muujiza wa waganga ni wa muda mchache. Hivyo ndivyo uliona kwamba ile fimbo ya Musa iliweza kumeza zile nyoka zingine zote, kwa sababu ni fimbo ya kudumu, kwa sababu muujiza wa Mungu ni wa kudumu. So miujiza mingine ambayo watu wanakimbilianga ya haraka haraka, unakendanga unatendewa muujiza wa haraka haraka, lakini baada ya muda mrefu utateseka muda mrefu sana, utateseka miaka mingi sana, na wengine mpaka nyota zao zinachukuliwa za maisha, wengine mpaka hata unakuta kwamba alikuwa kwenye ndoa, ndoa inaisha, wengine unakuta kwamba huyu mtu alikuwa maisha ameinuka sana, lakini anarudi chini, kwa sababu kile huwa kinafanyika kwamba unakuanga brainwashed. Haya maji mnaenda kunyunyiziwa kanisani, watu wanakuambia kwamba haya maji yanako na anointing, na mimi nitawaambia kwamba ni uongo mtupu. Damu ya Yesu peke yake. Kuna kitu ambacho Yesu alituachia, jina la Yesu na damu yake. Unasikia? Damu ya Yesu.
Naposema tunakuwa protected by the blood of Jesus.
Of Jesus.
Hatukui protected kwa sababu ya maji. Hatukui protected kwa sababu kupitia kwa mafuta.
Kweli.
Hatukui protected kwa sababu ya vifagio na mchanga na nini.
Yes.
Tunakuwa protected by the blood of Jesus. Na tunajua kwamba jina ambalo limepita majina yote ambayo Yesu alituachia ni jina la Yesu.
Naam.
Kwa hilo jina linatenda miujiza. Mimi mwenyewe nilipokuwa kwenye wheelchair, sikumwagiliwa maji, sikupuliziwa kwenye microphone nianguke chini. Jina la Yesu peke yake liliniponya. Katika jina la Yesu nikasimama na nikatembea na nikaanza kuhubiri katika jina la Yesu.
Okay.
Nimeombea watu katika jina la Yesu wamepona. Nimeombea watu katika jina la Yesu wamefunguliwa. Sijawauzia maji, sijawapulizia kwenye microphone wakaanguka, sijachukua fimbo nikainua chini wakaanza kuanguka. So tunapoangalia siku hizi kuna watu wako kwenye biashara. Tunapoangalia juzi ambavyo imetendeka, nimeona kwenye kilipu nyingine kwamba kuna huyu dada anaitwa Reverend Natasha.
Natasha.
Yeye akisema ya kwamba amekuja na pembe. Pembe akaweka mafuta ndani na akasema kwamba mtu yote mwenye anataka kumwagiliwa mafuta ya pembe aje na dollars 150. 1500, ndio? Na hiyo ni dollars. So hii ni kumaanisha kwamba hiyo ni shilingi 150,000. Uende upokee nini? Muujiza. So swali tunauliza hivi, enyi watu wa Mungu, kwani nyinyi mmekuwa na upumbavu wa aina gani mnaenda kununua miujiza? Muujiza haununuliwi. Yesu akasema nawapa bure, nanyi mpokee, mpeane bure.
Bure.
Huu muujiza wa kununuliwa unatoka wapi? Ati kwamba wewe unapeleka shilingi 150,000 utendewe muujiza, umwagiliwe mafuta. Na kwanza, jambo la kwanza, elewa mambo ya pembe. Pembe, wanaotumia pembe ni waganga na wachawi. Kwa hivyo mchungaji ambaye tumia pembe, jihadhari sana. Mchungaji anayetumia pembe kanisani alafu anaweka mafuta kwenye pembe anamwagilia washirika, huyo ni mchawi namba moja.
So kulingana na wewe, Natasha ni mchawi nambari 1.
Huyo ni mchawi namba moja. Mtu anayechukua pembe na hiyo pembe kwamba anaweka nani mafuta kisha anauza yale mafuta, anauzia watu kwa shilingi 150,000, huyo ni mchawi namba moja, mchawi wa ajabu. Na watu wengi saa hizi wanakuwa brainwashed na hawajielewi. Kwa sababu jambo la kwanza naongelea habari ya kuwa brainwashed. Napoangalia saa hizi almost watu kanisani siku hizi unakuta karibu 80% ya kanisa wamekuwa brainwashed. Yule mtu anaendanga pale akiwa na mali yake, baada ya kumwagiliwa yale mafuta, na wengine hata wanakunywishwa yale mafuta, wanakunywa yale mafuta. So inabidi mtu kama wewe unakunywa anointing, wewe unapokunywa anointing, wewe na unafikiri na mtu ambaye ameenda na mtu ambaye ameruka kichwa kwa tofauti, kwa sababu anointing na mafuta ya kupika, yale mafuta yanaitwa nini? Olive oil.
Olive oil.
Olive oil, acha nikwambie kitu kimoja, unaweza pika naye mboga na ive na upikie kama mafuta mengine ya kawaida. Kama utachukua mafuta yale ya kupika mboga na unywe, kitu utakachofanya tu ni kuendesha, utaendesha. So na ukishaendesha utaniambia kwamba mapepo yametoka? Hapana. Na mtu anakuambia kwamba utakapokunywa hii utaendesha na mapepo yote yatatoka. Kwa nini namaanisha kwamba tumbo yako ni mapepo? Kwa hivyo namaanisha hii chakula wanacho watu wanachokula chote ambacho kinafanya watu wanakuwa na nini na mapepo. Ati ya kwamba wapatiwe mafuta waende wakule, wakunywe, waendeshe. So unapokuta mtu anachukua pembe, anaweka mafuta ndani, kisha anayauza mafuta yale, yeye na mganga hawana tofauti. Na watu wamegangwa sana na wachungaji. Watu wamegangwa sana na wachungaji. Na naposema kwamba kugangwa na mchungaji, ukitaka kujua mtu amegangwa, ni mtu ambaye anaenda kwa kanisa la nini? La mganga, lakini macho yake yamepofuka. Unatoa sadaka ya kwanza, kisha unapomwagiliwa yale mafuta, from that chochote utaamuriwa utupeleke, utapeleka. Utaambiwa nenda uza gari, leta pesa, utaenda uze. Utaambiwa nenda uza shamba, upeleke, utauza upeleke. Dakika ya mwisho utabaki wewe masikini hohe hai.
Kuna mama mwingine alikuwa anazunguka kwenye mitandao, sijui kuna kanisa fulani alienda akaambiwa atoe sacrifice, akatoa sacrifice mpaka akatoa zote milioni sijui milioni 4. Kuna kitu ambacho nataka kuzungumzia, habari ya nyama. Kitu ambacho kinaitwa nyama. Nyama sana sana unapoenda kwenye, wakati mwingine mumeenda labda kwenye occasion fulani, kisha ile occasion watu wanachinja nyama, wanachinja wanyama, alafu mnakula pamoja kwenye hiyo occasion. Hapo hizo ndio zinaitwanga covenant. Eh? So hiyo ndio nazitwanga kule, nasema generation altars na generation covenants. Maana hapo kwenye kunini, kwenye hiyo sherehe zenu, alafu kunatokea mambo ya kuchinja wanyama. Wanyama mnapochinja nini inamwagika? Si ni damu?
Ndio.
Eh? Na mambo yanazungumzia nani nini kuhusu damu? Damu ya Yesu Kristo peke yake ndiyo inaondoa laana, inaondoa vifungo. Na mnapoenda kuchinja, ile damu inapomwagika pale inaletwa kitu kinaitwa curse. Na hapo ndio watu wanaingia kwenye macovenant mengi. Alafu mnapokula nyama kanisani, Kwamba nyama wanachomewa kwenye ibada, kila ibada mnakula nyama kanisani. Nataka niwafungue macho. Hayo ni maagano mabaya sana, na hakuna mchawi mkubwa kama yule ambaye anawaingiza kwenye maagano kanisani. Mnapokula hiyo nyama, anawaingiza kwenye maagano. Na mnapokula hiyo nyama nyinyi wote, hakuna siku mtu ataongea kinyume na huyo mchungaji wenu. Hata apotee, hata waite mbwa, mnasemanga yes sir. Hata anasema kuja kuja, fungueni mdomo ni wakojole, hata mtafungua. Yes, tuko hapa. Kwa sababu amewaingiza kwenye covenant nyingine ambaye hamtajitoa mpaka kufa kwenu. Inamaanisha nyinyi mtakuwa watumwa wa ule mtu miaka yenu yote. Mtamtumikia nyinyi na watoto wenu na uzao wenu miaka yote, na atakuwa kama Mungu kwenu. So watu saizi ambao wanamfuata Kanyari saizi, wanaokula hiyo nyama, watamtumikia Kanyari miaka yao yote. Watakuwa watumwa wa Kanyari miaka yao yote, kwa sababu amewaingiza kwenye maagano. Ati ya kwamba anachoma nyama kanisani. Anachoma nyama kanisani. Kisha unapokuja kukula hiyo nyama unatoa sadaka fulani. So inamaanisha kwamba you have already connected yourself na nini? Na hiyo altar. Na hiyo altar ya maagano mbaya. Umekuwa connected na ile altar ya vifo, umekuwa connected na ile altar ya cancer, umekuwa connected na ile altar ya premature death, umekuwa connected na ile altar ya rejection. Yani unakuta sasa watu wanapokuwa connected, maisha yao yote yanakuwa ni maisha ya kuisha usha. Na ngoja uone venye watu wataanza kufa kufa kwa hiyo kanisa. Kuna kitu kimoja ningependa niwaambie. Nao hii ni nyama, si ndio mnakula? Hii ni nyama mmetengenezewa mkakula. Tayari mmeingia kwenye maagano. Na maagano yote yanayofanywa, nimewambia kwamba maagano yote yanayofanywa kinyume na neno la Mungu ni kama uchawi. Na uchawi na Freemason tofauti iko wapi? Mchawi ni mchawi. Mchawi ni mchawi. Freemason tu ni katika sasa ile hali ya undani kabisa. Lakini mtu hata kama ni mchawi, yeye na Freemason hawajawachana. Lakini Freemason tu ni jina kubwa la wachawi duniani. Freemason ni jina kubwa la waganga duniani ambao wamefika kiwango kikubwa sana cha kutumia sasa nini, ambao ni wamejitoa hadharani kuwa Freemason. So ile mifupa inapochukuliwa, ile mifupa inaendaga inatengenezwa, kuna vitu kuna inaendanga inatengenezwa ama inasiagwa. Inaposiagwa inafanywa labda kuna maagano fulani na hiyo powder hiyo. Hiyo powder inatoka kwenye hiyo mifupa hiyo. Hiyo powder hiyo ndio unakutaga sasa kuna vile inatengenezwa spray fulani. So unapoingizwa kama kule kule kwa room huko, unakuta anapokushika naye hivi, pa. Anapokushika hivi wewe unachanganyikiwa maishani mwako. Utamwabudu maishani mwako. Chochote ulicho nacho utampatia maishani yako yote. So mahali pale ndio mimi nasema kwamba kama kuna mtu ananisikiza saizi na wewe uko kwenye kanisa la Kanyari Jua wewe na yule kondoo ambaye anaenda kichinjioni muko kitu kimoja. Maana hapo hakuna life sasa, ni death. Na ameonyesha wasi wasi kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa akitoa kafara watu. So watu ambao mnapoenda pale saizi, naomba fungukeni macho, fungukeni macho. Lakini kama utapotea kwa kupenda kwako, hautasema hukuambiwa. Hautasema hukuambiwa, na kuambia na nakuonya tena. Maana nyama kwenye madhabahu hiyo ni kafara. Hiyo ni maagano mnafanya, maagano ya kishetani kwenye madhabahu. Na umeangalia zile tabia ambazo yule mchungaji amekuwa nazo, ama nitamuita brother tu. Ina tabia ambazo yule brother amekuwa nazo hata kwenye TikTok, ya kuoshwa viguu, ya kuoshwa nini miguu na wadada kwenye madhabahu, wanampaka mafuta kwenye madhabahu, kwenye miguu yake. Unaona kwamba huyo mambo hata ni kuchangia tu ukahaba kwenye madhabahu. So unakuta kwamba ni kanisa lililooza, kanisa ambalo Mungu aliondoka kitambo kabisa, na kwa sababu wale watu wako pale wamekulishwa kiapo, wameingizwa kwenye maagano. Hata mtu aambie mshirika wa Kanyari atoka, siwezi, hawezi toka, kwa sababu tayari ameingizwa kwenye maagano tayari, alafu wanazidi kufanyiwa maagano mengine ya nyama, wana graduate. So jaribu mwambie atoke huko, atakuua, kwa sababu tayari sasa yeye amefanyiwa maagano ya kiapo cha juu kwamba mimi na wewe hatutawachana mpaka kifo. So ni maagano ya kiwango cha juu. Nasemanga mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Na jambo la kwanza, hakuna sumu ya nyoka mdogo na nyoka mkubwa. Sumu ni sumu. Yule nyoka mkubwa akikung'ata sumu itaingia, na kale kanyoka kadogo akikung'ata sumu itaingia. Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka. Mama yake alianza hivyo na akatapeli watu hivyo hivyo, anawadanganya, anaombea ugonjwa wa ukimwi na akawa hivyo hivyo. Sasa hiyo ndio njia ambaye Kanyari amefuatia, njia ya mama. Kama mama alikuwa mchawi na amefuatia njia hiyo hiyo ya nini? Ya kichawi. So watu wa Mungu, fungukeni macho. Hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati ambazo watu wanafaa kuomba, kufunga na kuomba na kusoma neno la Mungu. Na watu wengi I'm sure hawasomi neno la Mungu, wanaamka tu asubuhi hivi na kukaa chini, vichwa vyao vimekuwa brainwashed, wanaona tu wachungaji wao, wanaona tu wale manabii wao. Na jambo la kwanza napozungumzia habari ya nabii, kwa sababu mimi nina kipawa cha apostolic, kipawa cha apostolic. Mimi nafunza, mimi ni mwalimu, mimi natoa unabii, mimi nina word of knowledge, lakini vyote vinafanya kazi kwa kadri moja. Lakini iwapo kuna nabii, nabii lazima awe chini ya mchungaji. Na nabii ambaye anafanya kazi kivyake bila kuwa chini ya mchungaji, basi anapotosha watu. Kwa sababu wengine ndio wanaanza kutabiria watu nini mambo maovu, wanakwambia Mungu ameniambia ni uachane na mke wako, Mungu akaniambia sijui mzee huyo mume si wako, na huyu mke si wako. So unakuta watu ndoa zinaanza kuvunjika, maisha yanaanza kutapakaa, waliokuwa nini wameolewa wanakuwa single, waliokuwa wameoa wanakuwa mabachelor, kwa sababu ya unabii ambao hujatokana na Mungu. Hizi ni siku za mwisho.
Naam.